Jamii ya watu wenye ulemavu pamoja na watu wa kada ya chini wamejitokeza kwa wingi hii leo kuuaga mwili wa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Shughuli ya kuuaga mwili wa Dr. Mengi iliongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi mbalimbali wa serikali, kisiasa, kidini pamoja na mabalozi wa nchi mbalimbali nchini. Wakiongea kwa nyakati tofauti, jamii ya watu wenye ulemavu wamesema wamepoteza mtu muhimu sana ambaye alikuwa akitoa msaada kwao bila ya kuchoka na alikuwa akiwajali na kuwaonyesha upendo mkubwa. Marehemu Dr. Mengi aliyefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 2 mwezi huu Dubai, Falme za Kiarabu. Mwili wake utasafirishwa kesho kuelekea Machame mkoani Kilimanjaro ambako maziko yake yatafanyika siku ya Alhamisi wiki hii. Mungu ailaze roho ya Dr. Reginald Mengi mahali pema peponi. Amin.
Kauli yake ambayo sitoweza kuisahau kwa Mengi, alishawahi kutuambia kwamba usikubali mtu kukuita mlemavu, maana mtu anapokuita mlemavu wewe anakuvunjia, anakutoa utu wako.
Kiongozi kama chairman kwa kweli tuamua kwa muda mrefu sana.
Nitamkumbuka Dr. Reginald Mengi kwa misaada mbalimbali ambayo amekuwa akitoa kwa watu wenye ulemavu, na kwangu mwenyewe binafsi nimenufaika kupitia shirika ambalo amelianzisha hivi karibuni la Dr.
Sisi wengine vijana wadogo tumeweza kulearn mambo mengi sana sana kutoka kwake. Mimi nimeweza kukaa kwenye boardroom na yeye mara nyingi sana katika mikutano.
Reginald Mengi Foundation for Persons with Disability.
Sisi walemavu tumetenguka, Tanzania nzima tumetenguka. Ya Rabbi, huyo ndio alikuwa jemedari wetu. Sasa serikali, huyo alikuwa serikali wetu, huyo alikuwa anatulinda, huyo alikuwa anatuogopa, huyo alikuwa anatupenda mwaka hadi mwaka.